Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza, ambapo ndipo makao makuu ya Nitetee Foundation yanapopatikana. Tunakwenda kumaliza mwaka na tumeanza mwaka mwingine. Tunashukuru na tunafurahi kwa kile ambacho tulikifanya mwaka 2021 na sasa mwaka 2022 ndio huu hapa. Tuko na wadau mbalimbali ambao tutazungumza nao tujue wao wamejipangaje kwa mwaka 2022. Kwa kawaida watu wengi hawaweki malengo. Yaani mtu anamaliza mwaka anasema ulikuwa wa bahati bahati. Tunaenda mwaka mwingine, malengo yako ni nini? Umeweka malengo gani kwenye maisha yako? Mwaka uliopita ulikuwa umeweka malengo gani? Je, yalitimia? Kama hayakutimia, mwaka huu umeweka malengo gani kwenye maisha yako wewe na familia yako? Au wewe ambaye unasoma una malengo gani? Okay. Tutaongea na wadau mbalimbali. Niko na bwana kaka hapa. Mambo vipi?
Safi poa, vipi?
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ngabi Ngagaja Ntugwa.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Nabi Nganganya.
Naam.
Wewe ni kabila gani mwanangu?
Mimi ni Msukuma wa Shinyanga.
Wa wapi? Msukuma Ngabi Nganganyanga Tunga. Okay.
Ngabi Ngagaja Ntugwa.
Okay, nimefurahi kuongea na wewe.
Naam.
Ndio hivyo tumeanza mwaka 2022. Na wewe unasoma?
Hapa nishamaliza.
Umeoa?
Bado.
Unatarajia kuoa?
Si saa hizi lakini.
Au ndo mpango wako wa mwakani?
Mungu akijalia, lakini sio mwakani, na malengo yangu binafsi.
Safi sana. Hebu nikuulize, wewe una malengo gani mwaka 2022?
Unajua malengo mpaka kufikia kwamba umefikia kwamba mwaka unaokuja una malengo gani inategemea pale mwanzo na malengo gani ambayo ulikuwa umeyapangilia. Na kama kwamba either pale mwanzo mfano 2021 nilikuwa na malengo ambayo sikutarajia kwamba yataisha mwaka huu. Lakini mwaka unaokuja nitarajia kwamba either yanaweza kaisha au la. Lakini nategemea hapa mwanzo kabla ya kuingia huu mwaka mwingine nilikuwa nimemaliza hizi data ambazo nilikuwa nimeshaziweka au vipi. Kwa hiyo na malengo yangu ambayo nilikuwa nimeshajiwekea hivyo kwa mwaka 2022 na yenyewe nitaupokea, lakini nitakuwa na malengo yangu ambayo nilikuwa nimebakisha kama kipolo huku, kama nina uwezo wa kuyaendelea nitayaendeleza. Kama kuna mengine nishamaliza, lakini kuna mengine ambayo yataingia kwenye mwaka mpya, sio mbaya.
Kuna kitu kimoja wanasema hivi, unapokuwa ukishakuwa tu yani hata una kalamu, una nguo zako, shati kama hivi nini, una kiwanja, una nyumba, unatakiwa kuandika wosia, si ndio?
Ndio, ndio.
Kuanzia ukiwa kijana kama hivi, wewe vipi kwenye hilo?
Unajua kufikia mpaka kwenye wosia ni hatua kubwa, sio ndogo. Na hiyo inatakiwa uwe kwanza umeshajipanga kiakili, kifikira na kimtizamo pia. Na hiyo ni asset moja nzuri ambayo wengi wao na wengi wetu tunafeli, hasa wazazi wetu. Na inawakosi sana kwa baadaye, kwa sababu wanajikuta familia zao wanaziacha kwenye mazingira magumu sana.
Anaacha nyumba wanaigombania, haieleweki, anaacha mali zake zinapotea kwa sababu hakuandika wosia.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Shukran sana. Unawaambia nini washikaji wanaokuangalia kuhusiana na malengo?
Cha kuambia tu kwamba kufikia malengo sio kitu kigumu sana, ila ni target ya namna gani ulivyojipangilia kuyafikia malengo. Hivyo wasikate tamaa, wajitie moyo. Kila hatua inategemea wewe unaipokeaje na unaithubutu vipi kuifikia hiyo hatua ambayo unataka kuifikia. Hivyo nawatakia tu mwaka mpya waupokee kwa amani na furaha, waendeleze malengo na kila kitu kitakuwa sawa tu.
Uthubutu au usubutu kama alivyosema. Uthubutu ndio kila kitu. Riziki teka ndio kila kitu. Mwaka mpya 2022 una malengo gani? Wako wengi bro, mambo.
Poa tu vipi?
Uko poa wewe?
Niko safi.
Mimi naitwa Madam Flora, Dr. Flora, Flora Nitetee, Flora Show, yote majina yangu. Wewe unaitwa nani mshua?
Mi naitwa Mwita Sonzo.
Mutasonzo. Yaani leo nakutana na majina konki. Mutasonzo, umetokea wapi mshikaji?
Mi natokea town tu hapo, nilikuwa naenda kufanya mishemishe, si unajua
Sasa huu ndo mwaka mpya, unaniambia nini mwaka mpya huu? Wewe una malengo gani?
mwaka mpya kila mtu ana malengo yake. Mi na malengo yangu, labda
Malengo yako ni umeoa?
nimeoa.
Kwa malengo yako mwaka 22 ni nini? Ongeze mtoto na mtoto?
Mwaka nategemea kupata 2022, nategemea kupata mtoto.
Tayari mama eh?
Tayari mama kabisa.
Kwa hiyo mwaka 2022 malengo yako ya kwanza unaenda kuwa na mtoto.
Naenda kuwa na mtoto.
Alafu mengine?
Mengine nataka nijiendeleze tu kibiashara zangu.
Unafanya biashara gani?
Mi nafanya biashara ya samaki
Wacha mwaloni eh?
Mwaloni.
Kwa hiyo huu mwaka 2022 una mpango gani? Kununua boti yako au kufanya nini? Unataka kuongeza nini kwenye biashara?
Kwenye kuongeza labda mambo ya boti, mambo boti yategemeana sasa. Nataka nitanue biashara nyingine tofauti na samaki.
Aha, sasa hiyo mwanangu umenipa kale. Unatamani usogee.
Natamani nisogee.
Shukrani nyingi, big up sana bro.
Okay, haya, mwaka 2022 mimi malengo yangu ni kwenda kubadilisha wosia wangu, niandike kitu kingine kipya. Okay. Hujambo lady?
Jambo.
Unaitwa nani?
Sharifa Salum.
Sharifa?
Salum.
Okay, Sharifa una miaka mingapi? Mdogo mdogo mrembo?
Ni miaka 18.
18. Wewe mwaka huu 2022 malengo yako ni nini?
Malengo yangu ni kutimiza ndoto zangu.
Kama gani? Kwani umeolewa?
No, nasoma bado.
Una mchumba? Unasoma? Una mchumba? Okay, twende kwenye malengo yako. Malengo yako ni nini?
Malengo yangu nahitaji kutimiza ndoto zangu.
Zipi?
Napenda sheria, so napenda nifike juu nifanye hicho kitu.
Unamaliza shule mwaka huu?
Hapana, mwaka kesho.
2023.
Yeah.
Oh, that's good. Umemsikia malengo yake, anasema mwaka 2022 unakwenda kuwa mwaka wake wa kujiandaa vizuri, atakapomaliza masomo yake akawe mwanasheria the super. Tunaendelea. Wewe malengo yako ni nini mwaka 2022? Niangalie mwanangu, niangalie. Malengo yako wewe ni nini? Malengo yake ni Haya mwanangu, nipe tano, nipe tano mwanangu, nipe tano. Asante sana, uko vizuri. Mi naitwa Dr. Flora Lauwo, habari ya kwako?
Ni nzuri, naitwa Festus.
Unaitwa nani?
Festus.
Festus. Tuna mwaka mpya 2022.
Ndio.
Tumetoka kwenye mwaka uliopita. Sasa umeshakuwa mwaka uliopita tayari. Mwaka uliopita ulikuwa na mikingamo mingi sana. Ukichanganya kulikuwa na magonjwa ya corona, ndio ilikuwa mwaka jana ambayo yalitikisa sana. Kwenye mwaka jana wewe nini kilikugusa sana ambacho hutosahau?
Mimi katika maisha yangu mwaka jana kilichonigusa ni kitu kimoja. Niliugua mwaka jana mwezi wa 9, mdomo ukaenda upande na jicho.
Oh, sorry.
Ndio kama stroke vile, lakini nashukuru Mungu kwa neema yake mpaka nimefikia leo nimepona. Nibakia hitilafu ndogo ndogo unavyoniona, unaona jicho kidogo hili na mdomo. Nilikuwa siongei mpaka niweke mkono hapa ndo nisikie. Lakini nashukuru Mungu.
Ni kitu ambacho hautokisahau.
Kwa hiyo siwezi kusahau 2020 21. Ndio.
Na katika vitu ambavyo tunasahau sana ni malengo. Wewe mwaka 2022 una malengo yako ni yapi na utahakikishaje utayatimiza? Yaani utafanya mkakati gani kuhakikisha malengo yako yanatimia?
Nafikiri kujipangia kama familia, umeshapanga mambo yako kwamba mwaka fulani nifanye hiki ambacho pengine sikufikia kwa malengo, najitahidi nikikamilishe kwa mwaka unaokuja, ndio malengo niliyojiwekea zaidi.
Hongera sana. Huyu ni mwanao?
Katika juku kangu humu garden, kwa sababu ndio manager garden wa hapa, nasimamia mazingira hapa. Kwa hiyo mama yake anauza kidogo makande pale, watu wanapata. Ni mjukuu hapa huyu, mzee shamra shamra humu.
Anaitwa mzee wa shamra shamra.
Yeye kila mtu ni rafiki yake, hajui kuchukia mtu.
Mzee wa shamra shamra hajui kuongea.
Ndio maana hawezi kupotea, sababu huyu ni mtalii wa humu ndani.
Shukrani sana. Wewe ndo unalinda mazingira ya garden.
Ndio manager wa hapa.
Hongera, majani yanaonekana very green. Naweza ukaniruhusu nikasimamia kule kidogo?
Karibu sana, enjoy.
Niko na msimamizi wa garden sasa ndo najitanua.
Jisikie huru. Jisikie huru.
Sasa nilikuwa naongea huku kwenye lami, subiri niende huku nikaongelee huku. Dada njoo. Okay, mambo vipi?
Poa.
Mi kama mimi hivi unanifahamu naitwa nani?
Ndio.
Naitwa nani?
Flora, kama sikosei.
Mi ni Flora, mi ni doctor, mi ni honorary doctorate philosophical ndani yangu Flora Lauwo, si ndio?
Yeah.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Glory Kingai.
Glory, unasoma?
Ndio.
Wapi?
St. Augustine Sauti.
Mwaka wangapi?
Wa pili.
Malengo yako mwaka huu mpya ni nini?
Binafsi nimejipanga kusoma kwa bidii ili nifanye vizuri kwenye masomo yangu, nifikie ndoto zangu nilizonazo mimi kama kijana.
Okay, lakini kuna wazazi wako, si ndio? Wazazi wako ulishawahi kufuatilia kama wanatimiza ndoto zao na wameandika wosia?
Kiasi kidogo najua lakini sio sana.
Wasalimie, unamsalimia nani?
Napenda kusalimia baba yangu na mama yangu popote walipo.
Baba yako na mama yako hawana jina?
Baba yangu anaitwa Alipokea, mama yangu anaitwa Frasioni, wote wako Arusha.
Okay, mama yake na baba yake wako Arusha, nawasalimia sana, nawaambia
Heri ya mwaka mpya na sikukuu pia, afurahie.
big up nyingi. Basi mtazamaji, kama unavyoona nimekwambia ndio tuko kwenye garden yetu hapa ya Nyamagana, lakini nimemshukuru Mungu nimeruhusiwa hapa. Ngoja niwaambie mimi kitu ambacho sitokisahau Mwaka uliopita, mwaka 2021, kitu cha kwanza ambacho sitokisahau ni kumpoteza mshua wetu, rais wetu Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Lakini kitu ambacho pia sitoweza kukisahau ni janga la corona. Corona iliondoa marafiki zetu wengi, corona iliondoa ndugu, jamaa, tena iliondoa watu ambao familia moja watu wanne, watatu, wangapi, wengine walizikana wenyewe, yani familia ilizika jamaa zao wenyewe wakati corona imeanza. Kwa hiyo janga hili ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu, lakini japo kuna mengi mengine ikiwemo kazi zetu za jamii ambazo ninazifanya. Msiba ambao nimeupata mwaka 2021 ni msiba wa Sada. Sada nilipata misiba mingi sana, lakini Sada bado amenikaa kichwani. Mwaka 2021 ni mwaka wa kwenda na umeenda, japokuwa umeondoka na watu wetu wengi tuliokuwa tunawapenda. Mshukuru Mwenyezi Mungu wewe ni mzima. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wewe ulibaki, sio kwamba wewe ni mzuri sana, sio kwamba wewe unajua kusali sana. Kaa tu ukikumbuka kwamba muda wako haujafika, lakini tuwaombee sana wale ambao walitangulia, tukiwa tunawaombea pia ndugu, jamaa na marafiki ambao walibaki. Naendelea mimi zangu nikiongea na watu wa Mwanza, tukibadilishana mawazo, ndoto zao ni nini? We Rahma Modele, njoo hapa. Habari yako?
Salama.
Ehe, malengo yako mwaka huu ni nini?
Malengo yangu ambayo nimetimiza kwa mwaka 2021, nimetimiza mambo mengi, lakini kuna mengi kidogo yamekwama kutokana na janga la corona, lakini 150% yametimia, 50 Mungu akipenda nitatimiza 2022 kama nitakuwa hai. Na kitu ambacho nimetimiza 2021 ni kwamba nilimuomba Mungu niajiliwe na nimepata ajira, lakini kwenye hiyo ajira niliyoipata nimetimiza baadhi ya malengo yangu, kama ninamiliki biashara yangu mimi mwenyewe, sitegemei yoyote, na kwenye biashara yangu nimemwajiri mtu, kwa hiyo nasimama kama bosi ambaye namlipa mtu,
Na huku unasimama kama mfanyakazi, mambo bulbul.
lakini pia nasimama kama mfanyakazi, kama mwajiliwa. Ndio kitu pekee ninachoshukuru kwa 2021. Na naomba Mungu nipanuke vizuri kiakili 2022, nifanye mambo makubwa, niwasaidie na wengine.
Kuna mengi ambayo huwezi kusahau mwaka uliopita. Kubwa zaidi moja tu ambalo hutolisahau maisha yako yaliyopita na litakuwa linakusababisha unakumbuka mwaka 2022 nini?
Kitu ambacho sitosahau 2021 ni kwamba nilifukuzwa kazi alafu nikaambiwa sitokuja nipate kazi sehemu nyingine yoyote. Lakini sasa nina kazi na nimeajiliwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo wale wasikusumbue na sema utawakumbuka kwa sababu walikufukuza kazi kabla hujatimiza ndoto zako, si ndio?
hawaja ndio.
Na kingine, wewe kwa sasa umesimama kama bosi, umesimama kama mwajiriwa, unawaambia nini vijana wenzio ambao hawajishughulishi?
Nawaambia waweke nia na wajitahidi katika ndoto zao, katika maono yao. Hakuna mtu atakayekuja kukufuata nyumbani kwenu kukuambia twende ukafanye kazi kwenye kampuni yangu au twende ukafanye kazi kwenye ofisi yangu. Unatakiwa utumie akili na ufanye jitihada ili mtu akuone akuite sehemu yake anaofanyia kazi. Yaani unatakiwa ufanye jitihada ili utimize ndoto zako.
Ai, hongera sana. Sasa mwanangu, hebu nipe tano, watu watano salamu haraka haraka. Hapo nitakuwa nasikiliza hapo jina la mchumba, sio?
Hapana.
Okay, salamu za watu watano.
Napenda kumsalimia mama yangu kipenzi anaitwa Happy Minja, lakini napenda kumsalimia baba yangu ambaye anaitwa Simon Rungu, napenda kumsalimia mama yangu ambaye ni Daktari Hindu Mandal, napenda kuwasalimia wafanyakazi wangu na wafanyakazi wenzangu wote, na nasema nawapenda na nawatakia heri ya mwaka mpya. Tukutane 2022.
Okay, anakuambia tukutane mwaka 2022 na leo ndio tunamaliza mwaka 2021. Bye bye, tunaendelea. Urembo ndani ya gari. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa mwanangu, saluni kule unaona sasa ukitengenezea huku kule saluni nani ataenda?
Maana si saluni kila mtu ana maisha yake. Maana kule saluni mimi sina uwezo wa kufungua saluni sasa hivi.
Hauna uwezo.
Ndio maana
Lakini ndo leo ndo mwisho wa mwaka na kesho tunaanza mwaka mwingine.
ndio.
We malengo yako ni nini?
Mimi malengo yangu ni kutafuta hela. Mimi nilitoka nyumbani nikiwa na malengo yangu. Nimekuja kutafuta hela ili nipate nini? Nipate ambacho ninakitaka mimi kama mimi. Sasa nikishakifanikisha hapo ndo nitafanyaje? Naweza nikarudi nyumbani niendeleze na maisha yangu.
Safi sana mwanangu, big up. Yaani wewe hulali, si ndio? Kwa siku unapata faida shilingi ngapi?
Kwa siku naweza nikatengeneza kama 20,000 au kama siku ikienda vizuri naweza nikapata 20. Siku ikawa ni haieleweki eleweki naweza nikapata kama 15 hivi.
Ukipata 15 girlfriend unampa ngapi?
Mimi sina girlfriend.
Hauna boyfriend, una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Una girlfriend lakini boyfriend una?
Ndio, sina.
Eh?
Sina.
Umetisha mwanangu, hana boyfriend. Amesema hana boyfriend, msimzoe. Dada mambo.
Poa.
Mzima mpenzi.
Mzima Flora bwana, acha mambo yako.
Mambo gani bwana, lazima tuambizane. Hebu nikuulize. Ndio tunafunga funga mwaka wa 2021 na tunapokea mwaka mpya. Wewe malengo yako ni nini?
Malengo yangu nataka nijenge nyumba kubwa 2022.
Safi. Safi. Hey, mwanangu, mguu nimehisi kama kuna paka humu ndani. Mwanangu, ulivyonigusa na mguu nimejua paka. Okay. Sikiliza nikwambie, kuna vingi umefanya mwaka 2021. Kuna ndoto zako ambazo hazikukamilika?
Ndio.
Aha. Kama ipi?
Sijanunua TV bado.
Oho. Kwa hiyo 2022 TV lazima.
Lazima.
He?
Nimeweka umeme, nimeweka maji. Sasa nataka na TV niwe nayo.
Kwako mwenyewe.
Kwangu mwenyewe sijapanga.
Kwa hiyo umejenga. Kwa hiyo na malengo yako mwaka kesho ni kwamba uongeze nyumba, uweke mapazia na TV.
Nimejenga ila nataka nyumba kubwa zaidi sasa. Ehe. Nyumba. Ni mapazia tayari.
Aha.
Nataka niongeze nyumba nyingine kubwa.
Mwanangu unafanya kazi wapi?
Niko hapa benki ya NBC.
Wapi? Da, NBC mmemuona? Malengo yake mnaona anakuja kutengenezea kucha hapa garden, nyewe mnaenda kwenye kiyoyozi. Malengo yake yatimie, atatengeneza kucha hapa garden za shilingi 5,000, wote anaenda kutengeneza shilingi 50,000. Malengo yako yatachelewa sana ya kwake.
Yatatimia.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Asante sana Lucy.
Asante.
Endelea bwana kutengeneza kucha. Hapa ni shilingi ngapi anakuchaji?
Hapa buku tu.
Kumbe buku.
Budget, maisha budget.
Uje na wewe.
Na mimi?
Na wewe uje.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Shabani.
Dadeki buku. Mwanangu, na jeli unaweka?
Hamna jero, hamna.
Ai, kiboko. Amesema anataka kununua TV. Dada mambo, ninakupenda, umependeza. Mimi naitwa Dr. Flora, unaitwa nani?
Mimi naitwa Vivian.
Asante Vivian. Hapa naona umepumzika.
Ndio nimepumzika.
Ile eneo ni zuri sana la kupumzika na watu kama hivi wanapumzika, si ndio?
Ndio kabisa.
Okay, tunamaliza mwaka huu leo. Leo ndo bye bye mwaka. Wewe malengo yako mwaka huu 2021 yalifikia kiwango gani na mwaka 22 una malengo gani?
Malengo kwa mwaka 2022 21 hayakutimia sawa sawa kwa sababu nilipanga lakini na Mungu naye akapanga vitu vingine, sikufanikiwa sana. Lakini kwa mwaka kesho, mwaka 2022 na tumaini kwamba Mungu atasaidia, atanifungulia milango kufanya kazi kwa bidii.
Safi sana. Kuna huu ugonjwa ambao ulitutesa sana mwaka huu, ni ugonjwa gani?
Wa corona.
Wewe corona ilikuathiri kwa namna yoyote?
Hapana.
Na kwenye familia?
Ni mtoto wa shangazi yangu anaishi Dar es Salaam, aliugua corona.
Yeah.
Akajifukiza, akanywa malimao na nini, akawa mzima. Pia na shemeji yangu ambaye amemuoa dada yangu.
Naye aliugua.
Aliugua.
Da, pole zao sana. Lakini kwenye hivi vifo vya mwaka jana, ni nani ambaye wewe huyo sio aliyefariki, iwe ni kwenye jamii yako, iwe ni jirani yako, iwe ni rafiki yako, ambaye hicho kifo hutokisahau?
Alikufa lakini si kwa maradhi ya corona. Kwanza kabisa ni kifo cha rais wetu Magufuli. Kwa kweli alitutoka katika hali ya mshangao sana. Hatukutegemea kama atatuacha njiani, tulitegemea ataendelea kuongoza na kutusaidia kwa mambo mengi, lakini akawa amefariki ghafla. Kwa hiyo kile kifo kwa kweli kilinishtua na kilishtua familia nzima. Nilipopigiwa simu ilikuwa usiku saa 6, kaka yangu akaniambia, una habari Rais Magufuli amefariki? Nikamwambia hapana, hajafariki. Akasema amefariki. Nikamwambia huo ni uzushi, hajafariki. Sikutegemea kwa kweli kama kiongozi kama yule atafariki ghafla.
Mtazamaji anakuambia alisema ni uzushi.
Haiwezekani kiongozi mkubwa kama yule akafariki. Sasa hebu jiulize, wewe ni nani? Umebaki, amekwenda nguzo kubwa kama ile, lakini wewe upo, malengo yako huendani nayo, husali, humkumbuki Mungu, kazi hutaki kufanya, unakaa kwamba serikali, serikali yetu, serikali yetu. Unataka mpaka waje kuchukua akakutafutie kazi. Hata kama umesoma jiongeze, kuna biashara za kufanya. Tunaendelea. Asante mpenzi wangu.
Asante.
Okay, jamani, hii garden ina familia, watu wanapumzika. Yes, ni kama hivyo. Naomba niongee na nyie niwasalimie. Mambo zenu, mambo bro.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Naona mambo.
Safi.
Mambo vipi?
Poa.
Mambo mwanangu.
Safi safi.
Wanachuo nini?
Ndio.
Mnasoma wapi?
Sauti hapa.
Kwa hiyo mnakuja hapa kubadilishana mawazo.
Ndio.
Na kule Sauti hakuna sehemu nzuri kama hapa?
Hapa ndo tuna enjoy upepo nini. Pako vizuri.
Mnaangalia na warembo vile wanapita nini?
Mdogo mdogo.
Kwa sababu wa kule mmeshawazoea wanapita hao hao kila siku. Kwa hiyo huku wako wapya, wanaotoka Bugando, wanaotoka CBE, wanaotoka wapi wapi, sio?
Yeah.
Okay, wewe unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Mfaume.
Mfaume. Tumeondoka kwenye mwaka 2021 na kesho tunakwenda kwenye mwaka mpya. Wewe malengo yako ni nini?
Malengo yangu nataka kwenye masomo yangu nifikie ndoto zangu nilizozipanga. Mpaka mwaka uje uishe hivi niwe nimepata kitu fulani.
Safi sana. Okay, wazee wako wapi?
Wazee wangu? Mimi wazee wangu wako Tabora.
Tabora unawaambia nini?
Nawaambia naombea kwa Mungu kwanza mwaka mpya wakute salama na wazidi kufanikiwa.
Hebu salimia wadada watatu.
Nasalimia wadada watatu yani
Wadada tu watatu. Si ni wadada tu.
Wote.
Yeah.
Namsalimia dada yangu kama dada yangu anaitwa Adija. Then Alima mdogo wangu.
Na watatu nani?
Asia ni mdogo wangu pia.
Katika watatu hakuna girlfriend wako? Ndio kuambia huna girlfriend I say. I say. I say. Atakuacha. Huna girlfriend huna?
Sina.
Huna?
Sina.
Sema sina.
Sina.
Sema wallahi sina. Sema sina. Atakuacha leo, anakuacha leo. Washikaji, wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa David.
Unaitwa David, na mimi na mtoto anaitwa David na mume wangu anaitwa David. Na wewe ni David nani?
Mimi naitwa David Edward.
David Edward. Wewe uko mwaka wangapi chuo?
First year.
Mwaka Wa kwanza, St.
Wa kwanza.
Augustine. Malengo yako ni nini? Watu hawaweki malengo kwenye maisha yao. Aliishi tu kibahati nasibu nasibu mwaka 2021 na mwaka 2022 bado hana malengo. Nyinyi ni wanafunzi, najua mna malengo ya kumaliza na kuendelea, wala si ndio? Sasa kuna ambao wako huku mtaani, yani wameishi tu kibahati bahati mpaka maisha mwaka umeisha. Wewe malengo yako ni nini?
Malengo ninaweza kusema ni mengi, lakini malengo ambayo ninayo sana ni kujitengenezea platform. Maana naweza kusema kwamba mimi sisomi tu kwa ajili ya ninasoma. Lakini ndoto zangu ni kubwa kwamba nataka labda nije niwe na maisha mazuri, niweze kutokomeza tatizo ambalo liko katika jamii yangu in one way or another, si ndio? Kwa mimi malengo yangu ni kwamba nipate skills nyingine, nipate wigo mwingine wa kuangalia namna gani changamoto ambazo ziko katika maisha ya wanadamu, namna gani naweza kazi nikazitokomeza.
Safi sana. Na sasa hawa vijana ambao wako huku mtaani, wewe unawashauri nini?
Mimi naweza kusema kwamba kila kitu kinaweza kusemekana kwamba ni kwa nafasi, it just matters of time, si ndio? Na ni kwamba kila mtu amepangiwa kitu chake. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wasikate tamaa pale ambapo wanafanya mambo yao mbalimbali, na kitu kingine ni kwamba naweza kusema kwamba watumie tu muda wao vizuri, waendelee kufocus, na fursa ziko nyingi, lakini ni namna gani ambazo unaweza ukazipokea. Maana naweza nikakwambia kwamba kuna madini hapa, lakini kama hauko tayari kuchimba, huwezi kupata madini yale, si ndio?
Hayawezi kuwa juu.
Haiwezi kuwa juu. Kama unavyojua kwamba mining inapatikana katika chini, kama ingekuwa ni juu, watu tungekuwa tunaokota.
Kwa hiyo wafanye kuhaso wafike kwenye ndoto zao, sio?
Akasema kwamba there's no victory without history.
Safi sana. Unaitwa nani msema?
Naitwa David.
David nani?
David Edward.
Wewe unaitwa nani bro?
Naitwa Egata.
Gata. Ngoja nifanye hivi wakuone Egata. Unaitwa Egata?
Yeah.
Egata, hebu salimia watu watatu.
Kwanza namsalimia mama yangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mariselina Musa.
Yuko wapi?
Yuko Musoma.
Mwingine?
Vile vile namsalimia rafiki yangu Maria Clara.
Maria Clara. Mwingine?
Vile namsalimia rafiki yangu tena mmoja anaitwa Maria.
Yeye yuko wapi?
Yuko Arusha.
Ndio girlfriend wako?
Hapa na rafiki yangu.
Watoto wa Sauti jamani, chonde chonde hawanaga magirlfriend naye?
Of course.
Yes, ya nipe tano mwanangu. Unamwambia nini?
I love her so much.
Hey, Wewe?
Mimi sina.
Hawana girlfriend hawa. Ndio hivyo, hawana girlfriend. Sasa utawalazimisha? Utawalazimisha. Hawana girlfriend na huwezi kuwalazimisha. Tunaendelea. Mwaka 2021 kuna mengi utakumbuka wewe binafsi, lakini pia kumbuka kwamba 2022 ukatimize malengo yako. Hujatimiza malengo yako, unatakiwa ukae chini ujiulize, kwa nini sikutimiza malengo yangu lingali nilipanga mwaka 2022 nikatimize. Umemsikia yule amesema mwaka 2022 anaenda kununua TV lakini anajenga nyumba nyingine. Mwingine amesema lazima amalize ndoto zake vizuri kwenye masomo yake. Wewe malengo yako ni nini? Au ni heri ya mwaka mpya kimepita unaanza ku bla bla. Let's go. Ya mtazamaji, tunaingia kwenye moja ya duka ambalo linauza vitu vizuri sana hapa jijini Mwanza. Mwaka gani?
Mwaka 2021.
Mbona nataka kusema 22 mwanangu?
21, 22 bado. 22 bado paka kesho.
Umejipangaje?
Nimejipanga kukaribisha vyema vizuri mwaka mpya.
Wewe umepanga kufanya nini mwaka 2022?
Najipanga kuona nizidisha maendeleo ya biashara.
Da, uko vizuri. Una watoto wangapi?
Naam.
Una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Wote wa mke wako?
Ewa mke wangu.
Mama mmoja.
Mama mmoja.
Wewe unaitwa nani kwani?
Michael.
Ay. Michael, kuna mengi ulifanya mwaka 2021. Ni kipi ambacho ulifanya na hautokisahau?
Nilichokifanya?
Chepuko?
Chepuko hapana.
Ni nini sasa?
Niliyofanya mwaka 2021 kwa ajili ni kusomesha watoto.
Ah, safi sana. Ehe. Kingine?
Kingine sasa hivi mwaka 2021 ni ugumu tu wa maisha.
Mwaka ulikuwa mgumu?
Ulikuwa mgumu kwa kweli.
Kwa hiyo unategemea nini mwaka 2022?
Na nategemea ugumu wa maisha uwe angalau nafuu kwa wananchi.
Kuna nini ambacho hutokisahau kilichotokea mwaka 2021?
Ambacho sitakisahau 2021 ni kupotelewa rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli.
Bwana, yani kweli, yani kila mtu bwana, yani hicho kitu kila mtu anasema kwamba kilimgusa. Gregory Isaac. Unaitwa Gregory Isaac eh?
Mimi naitwa Gregory Madata.
Ah, Gregory Madata. Sio Aida Isaac nimeitoa wapi? Okay. Gregory Isaac ni mwanamuziki. Okay, Gregory, leo tumekutembelea, tumetoka kuongea na wadau mbalimbali, tukaona pia tupite kwako. Hivi biashara gani tukumbushe?
Hapa nauza biashara ya mapazia, godoro, nani spice, kuna bikini, vitu vingi ile.
Safi sana. Yale magodoro yetu yanasaidia nini?
Magodoro yetu yanasaidia sana stress, ukiwa na stress, labda maumivu ya mgongo. Alafu kwa mfano wakati wa baridi kuna sehemu naliweka linakuwa na kaujoto kidogo. Alafu sehemu ya joto kama kuna joto sana unabadilisha inakuwa na kaubaridi.
Jamani, hapa kuna magodoro ni amazing. Magodoro ambayo ndio ile hapo unavyoliona hilo hapo juu. Hilo ni bonge la godoro. Likifungulia hapo pa pa pa. Kuna clip hapo kidogo utaiona ya godoro lake likiwa limefunguliwa. Okay. Mwaka 2021 ndio bye bye. Tunaanza mwaka kesho. Umejipangaje mwanangu?
Yaani hapa ninajipanga kupambana na maisha. Ni kupambana na maisha, kuona mambo yanaendaje.
Watu wengi Gregory hawajiwekei malengo. Yaani wanavuka tu mwaka cha Mungu saidia. Hana malengo.
Yupo yupo.
Yupo tu. Wewe malengo yako vipi?
Yaani mimi malengo yangu saizi. Kwanza niongeze biashara yangu itanuke.
Okay.
Baadaye nijiwekee malengo ya kuongeza ofisi nyingine. Baadaye at least hata kwa watoto niwekeze kwa watoto.
Safi sana. Kuna kitu kimoja nataka nikuulize.
Ndio.
Umeandika wosia?
Ninao.
Watu wengi wanaogopa kuandika wosia. Hii kwako vipi?
Mi kawaida sana. Kwa sababu huwezi ukajua ya leo na kesho. Kama hujaweka wosia itakuwa ni shida sana. Ninao.
Umeandika eh? Mzee. Wewe bado kijana sana, unaandikaje wosia bwana? Ukiandika wosia haraka unakufa.
Kijana na mzee ni hali ile ile tu. Mimi ni kijana, nina watoto.
Ili mradi una mali.
Na hali ninazo. Na watoto wapo.
Gregory, kuna watu wanapenda sana magodoro yako. Wakumbushe namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0754 66 55 69.
Shukrani nyingi ni kwa Gregory mwenye anauza magodoro ambayo ni magodoro Yanasaidia mgongo, yanakupa usingizi, yanamaliza stress. Wakati wa joto lina baridi, wakati wa baridi lina joto. Tamani mamangu alipate. Kule Moshi baridi sana. Iseki. Gregory, hebu ngoja nirudi. Hivi Gregory, watu wanafanya biashara na hela zao za benki, mikopo ili waweze kuendelea. Wewe kwako vipi?
Ni kawaida kwa sababu bila mkopo huwezi ukaendelea.
Kwa watu wajanja wote tunadaiwa.
Ile unadaiwa lakini iwe na riba nafuu. Sasa ukiingiza kwenye mkopo wa riba ya juu utakwama.
Hizo si zinaitwa overdraft. Oya kaka, mambo. Njoo mshikaji tuongee. Wewe. Aya, fanya haraka nakusubiri. Kwa hiyo riba nafuu ndio isaidie.
Inasaidia. Sababu hata serikali yetu iko hivyo, inadaiwa. Umesikia tunaenda kukopa mamilioni ya pesa.
Kwa manufaa. Mi niache bana, niache bana. Mi naenda bana. Gregory unataka kuniingiza pabaya. Wewe Gregory narudi. Yaani na ngoja unanipa hela? Subiri nije, kama unanipa hela nakuja mwanangu, nakuja mwanangu. Mtazamaji, kama ulivyosikia, wengi wanasema wameguswa na kifo cha Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu ndio kifo ambacho kilitikisa sana Tanzania. Kila mtu ana jinsi ambavyo alitikiswa na kifo aidha cha ndugu, jamaa, rafiki, lakini kwa Tanzania hatutosahau kifo cha Rais John Joseph Pombe Magufuli kilichotokea mwaka 2021 ambacho kiliacha simanzi kubwa na hatutoweza kusahau. Kwa hiyo wengi umewasikia wanasema kwamba waliguswa na yani hawatosahau. No. Naomba nikusalimie. Mambo.
Oh, habari Naitwa Maris.
Unaitwa nani? Maris, wewe ni mrembo.
Asante.
Una fizi nyeusi. Njoo, una smile na amazing.
Thank you.
Yani unafanya kazi wapi?
Green West.
Mna deal na nini?
Takataka.
Hey, taka.
Nafanya usafi wa mazingira.
Ndio wale wanaendaga kule kituoni kwangu wanatufokea. Okay, nimefurahi sana kama mna deal na mazingira. Okay, tumemaliza mwaka 2021. Mwaka 2021 ni kipi ambacho hautokisahau?
Kwa upande wangu mwaka 2021 kuna vitu vyangu binafsi personal ambazo sitaki kuvitaja.
Tukiachana na personal.
Vimefanikiwa.
Yes. Ambavyo vilienda ulivyokuwa umepanga.
Yes. Vilienda nilivyokuwa nimepanga.
No, okay. Kabla hatujakwenda kwenye malengo, 2021 ni kitu gani ambacho hautokisahau kilichotokea labda aidha kwa marafiki, familia, jamaa au Tanzania, serikali hivi?
Yes. Yeah. Kiserikali kwa kweli mimi kwa kumpoteza rais wangu mpendwa JPM. Hicho kitu kwa kweli mpaka wa leo nakaa najifikiria, kuna muda nahisi kama yupo. Hicho kwa kweli kitu kilini, yani kwa mwaka 2021 ni msiba uliokuwa mkubwa sana kwa upande wangu.
Pole sana. Okay, malengo sasa. Watu hawana tabia ya kujiwekea malengo. Wewe umejiandaa vipi na mwaka ujao
Kwa mwaka ujao tayari nishafanya tathmini ya vitu vyangu ninavyovitaka, tayari nishaandika chini malengo yangu ninayoyataka. Kinachofuata ni kupambana tu sasa ili niyafikie.
ili ukamilike?
Yes.
Safi sana, nimefurahi sana. Nikumbushe jina lako.
Maris.
Maris nani?
My name is Maris Ponsian.
Yes, Maris Posian. Hebu salimia watu wawili.
Napenda kumtumia salamu mama yangu mzazi ambaye yuko Nyakato, Mama Maris.
Anaitwa nani? Ehe, na nani mwingine?
Mtoto wangu anaitwa Karen.
Karen, baba yake?
Baba yake anaitwa Bartolomayo.
Umewasalimia wote?
Yes, ni
Unamwambia nini baba Karen?
namwambia Baba Karen tunampenda sana.
Baba Karen unapendwa sana na mwaka 2022 Baba Karen chonde chondo katimize malengo yako. Mke wako amesema malengo yake ya mwaka 21 yamekamilika na sasa anaenda kupambana na malengo yake ambayo anaandika chini yatakayo kwenda kufanyika mwaka 2022. Thank you very much Karen. Kwa hiyo ndio maisha. Nakwambia anaandika chini. Wewe unaandika wapi mshikaji? Simu nayo, vitabu navyo, kuandika hutaki, lakini pia kujiwekea malengo hutaki. Nini kifanyike? Nini kifanyike kwenye maisha yako? Utabaki ukisema serikali, serikali, serikali. Kuna binadamu yuko hapa nataka niongee naye. Oya, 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 mambo.
Ndio. Mambo niko poa vipi?
Uko poa mshikaji? Nimekuvamia mara papa.
Kwa nini tena jamaa? Mambo vipi lakini?
Kwani kamera huwa zinaogopesha mwanangu?
Wala haziogopeshi. Tupo tu hapa tunasikilizia vipi wewe?
Huyu mimi namuitaga mtu mmoja mtanashati sana, muuza magari mtanashati jiji la Mwanza. Ndio huyo hapo. Hebu tukumbushe majina yako.
Robert Zungu.
Robert Hivi wewe siku hizi mbona huvai maski?
Zungu. Si hali tu ilivyo, kama corona taratibu inatupiga taratibu taratibu, basi tunaachana naye. Tushaizoea.
Siku hizi huvai maski?
Huvai maski kabisa.
Okay. Tunamaliza mwaka siku ya leo. Siku ya leo saa 6 kamili usiku mwaka 2021 bye bye. Tunakwenda mwaka 2022. Hebu kwanza mwaka 2021 malengo yako yalikamilika?
Yalikamilika, lakini sio sana kutokana na ugumu wa maisha. Hali imekuwa ni mbaya sana.
Kwa hiyo uliishia katikati au?
Imeishia katikati hivyo taratibu, kusomesha watoto, kujenga nyumba japo hatujazimaliza. Ni taratibu tunakwenda.
Okay. Lakini 2021 ulikuwa na matukio mengi. Ni tukio gani ambalo kwako wewe huwezi kulisahau?
Kwa kweli mimi nafikiri kufiwa tu na Magufuli basi ndio shida hiyo. Alikuwa ni jembe kabisa lile ambalo tulikuwa tunalihitaji bado katika maisha yetu.
Lakini tuliambiwa tumezaliwa, kuishi ni majaliwa na kufa ni lazima, si ndio? Na Magufuli naye tulimpoteza japokuwa tulikuwa bado tunampenda. Wewe kama wewe, kuishi ni majaliwa, kufa ni lazima. Umejiandaje?
Mimi nimejiandaa kweli, kufa ni lazima. Nimejiandaa vizuri, tunasali, tunaomba Mungu. Basi.
Ikitokea mara umeambiwa, yani mtoto amekuja kagonga ndi ndi ndi, unauliza nani? Anakwambia nimekuja kukwambia kesho ni siku yako ya kuondoka, utafanya nini?
Basi nitaipokea kwa moyo mkunjufu, nitaipokea.
Umeandika wosia?
Israeli amekuja.
Wosia unao?
Wosia hatuna vitu vya kurithisha watu.
Hajaandika wosia kwa sababu hana vitu vya kurithisha watu. Kwa hiyo yeye wosia sio sehemu yake. Una watoto wangapi?
12. 12.
Mzee? Una watoto wangapi?
12.
10 Wamama wangapi hao?
na 2. 4.
Wa mama zao ni 4. Na wote ndoa safi.
Wasafi.
Na wosia hutaki kuandika?
Siandiki wosia. Wosia ni elimu pekee basi. Ndio Wenyewe basi.
Elimu alafu watajitafutia wenyewe.
Mimi natoa elimu tu.
Na mama zao umewajengea kila mtu vizuri.
Wapo wametulia kabisa, hawana shida.
Malengo yako ni nini? Una watoto 12. Mwaka kesho unatamani kuongeza wengine?
Bado kutokana na ugumu wa maisha, lakini kunatakiwa ni hata 30 wanao.
Wangapi?
12 watoto.
Na unataka kuongeza wafike?
30.
Aha, yani uko vizuri. Uko vizuri. Unawaambia nini wake zako?
Wake zangu nawaambia watu, mke naye mmoja. Mke naye mmoja tu, ila watoto 12, nimezaa na wanawake 4.
Umezaa na wanawake tofauti tofauti 4.
4.
Aha, kwa hiyo unamwambia nini wife?
Mimi naambia wife atulie tu. Hii ni dunia.
Sasa unamwahidi nini? Umeshazaa na wanawake 4. Unamwahidi nini mke wako?
Nimemwahidi gorofa na namjengea.
Unamjengea. Na hawa watoto wengine unaoongeza, unataka kuongeza na yeye au na ile michepuko mingine?
Yeye ameshafunga, tafuta mwingine.
Kwa hiyo namwambia mama ushafunga, anatafuta wengine, alete wengine na wafike 30. Sasa hao 12 bado watoto 18, si ndio? Hao 18 unategemea kuzaa na wanawake wangapi?
Tuongeze hata wawili, natosha. Wawili.
Wanawake wawili watazaa watoto 18?
Watatosha.
Mzee uko vizuri, mzee nipe 5. Natumia nani mujarabu nini mzee? Okay jamani, nimefurahi sana. Ai kakangu na kuongelesha kidogo hata kama kwenye pikipiki haina noma. Mambo vipi?
Mambo fresh, habari ya wewe?
Mimi naitwa Flora, wewe unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Mr. Louis Kirugu.
Driver mbona unaenda? Okay.
Driver anaogopa mic.
Okay. Huu ni mwaka 2021 na kesho tunakwenda 22. Malengo yako 21 yalikamilika?
Malengo siku zote hayakamiliki, sema tu tunapunguza.
Yanapungua kidogo.
Yanapungua kidogo. Ulikuwa na program labda ya una ofisi unataka uajiri na wafanyakazi wengine au upanue biashara iwe kubwa zaidi. Lakini huwezi kufika kabisa ukakamilisha malengo. Unakuwa umepambana lakini umebakiza at least percent fulani hivi.
Shukran. Na umesema unaitwa nani?
Mr. Louis.
Mr. Louis, tulipata msiba mkubwa sana mwaka huu ambao hauwezi kusahaulika wa
Mzee wetu Mr. JPM
Magufuli. Na sasa tuna Rais Mama Samia Hassan wa Suluhu. Unamwambia nini rais wako?
Rais wangu mimi namwambia aendelee kaza buti kama mtangulizi wake alivyopita. Najua viatu vitamtosha tu.
Sasa hivi bado vinampwaya.
Atapambana tu vitamtosha.
Mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu, Luis anakwambia pambana mama, viatu kuna wakati vitakutosha tu. Japokuwa mi najua vimeshaanza kukubana, lakini yeye anakwambia vitakutosha na sasa vinampwaya.
Changamoto zipo lakini vitamtosha tu. Yuko vizuri.
Mama uko vizuri, tunakukubali, tunakuombea 2022. Mama wewe ni kisu, endelea kufyeka, maisha yaendelee. Asante sana Luis, nimefurahi. Haya, dada nikuongeleshe. Dada, kwani wewe hakuna unachotaka kufanyike mwaka 2022 kwako? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani? Oh yeah. Mimi nakutaka wewe. Tena wewe ambaye unaogopa kuongea ndo nakutaka wewe. Unaitwa nani dia? Unaitwa nani? Pole pole pole. Unaitwa nani? Dada amepaliwa, ngoja tumpe muda. Dada amepaliwa. Hey, uncle, shikamo. Shikamo baba. Naomba kukuongelesha kidogo baba. Naomba tu kidogo baba. Tuongee na Watanzania uambie mwaka huu uliopita na mwaka huu kidogo unawahi? Kamera, kamera, kamera si mchezo. Sio kila mtu anaweza kuongea na kamera. Watu wengine ni waoga to the max. Twende. Malengo yako wewe ambaye unakwenda kuvuka mwaka huu, unakwenda mwaka kesho. Malengo yako ni nini? Kila mtu ana malengo yake. Mimi napenda tu nikushauri kitu. Angalia ulichofanya mwaka 2021 ili uweze kwenda kufanya kitu kingine mwaka 2022. Kwa hiyo kama ulinunua kiwanja basi jiwekee kwamba 2022 unakwenda kujenga. Kama ulijenga na haujamaliza, 2022 nenda kamalizie, halafu angalia kitu kingine cha kufanya ambacho kitakwenda kukusaidia wewe kuongeza. Dada mambo. Unasikiliza mziki kwa mbali kabisa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Koku.
Koku. From Bukoba. Bukoba wapi?
Karagwe.
Karagwe. Okay, mi naona uko kwenye uniform nzuri kabisa, unafanya kazi Waja General Company Limited, sio? Mwaka 2021 ulikuwaje kwako?
Wangu ulikuwa mwepesi, ulikuwa mgumu.
Kwa nini mgumu?
Sasa unajua hizi kazi zetu tunazofanya zina changamoto.
Pole. Kwa hiyo malengo yako hayakukamilika.
Na bado hajakamilika, hajatimia.
Kwa hiyo 2022 umejipangaje?
Tunasubiri tukaupokea mwaka kesho.
Kesho. Tukishaupokea Mungu saidia, tutaenda nao hivyo hivyo.
Tutapambana, Mungu ni mwema.
Malengo hakuna, yani kitakachotokea.
Yaani malengo yapo, ndio tunasubiri tupokee mwaka.
Kwa hiyo hatuwezi kuweka malengo mpaka uje, sio?
Mpaka tupokee. Unaweza ukasema tupokee mwaka alafu usipokee.
Ukalala usiamke.
Ukalala usiamke.
Amesema yeye malengo yake tusubiri kupokea mwaka, kwa sababu unaweza ukajipangia na mwaka ukapotea. Kaka mzima.
Jambo baba.
Ehe, yani hongera na kazi.
Asante mama.
Ndio tumeondoka kwenye mwaka 2021. Wewe ulionaje?
Niliona vizuri kwa sababu niko salama, sijaugua, sijafanyaje, nina nguvu zangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemaliza salama.
Malengo yako yalikamilika?
Kiasi, sio sana, kiasi.
Na mwaka 22?
Miaka 22 inategemea kuupokea vizuri. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu, niupokee vizuri, niendelee kufanya kazi zangu.
Kwa hiyo malengo yako vipi sasa?
Malengo yangu ndio nimelenga, lakini siwezi nikakwambia kwamba nitafanikiwa au sitafanikiwa.
Asante sana, umemsikia amekwambia amelenga lakini hawezi kujua kama atafanikiwa au hatofanikiwa. Ezron nyuma ya kamera unaniambiaje? Imetosha, tuendelee? Okay, amesema bado moja. Hii moja nitakwenda na maiki yangu mpaka pale ambapo nitakutana na mtu mwingine.
Karibu, karibu ndugu mteja, karibu
Washa, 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 washa. Washa mwanangu.
upate usajili wa laini yako. Tunarudisha laini zilizopotea, tunasajili laini za aina zote, tunasajili laini za chuo, tunakamilisha usajili kwa muda mfupi sana.
Hebu weka na kamziki, weka na kamziki, weka na kamziki. Asante. Mambo vipi?
Karibu ndugu mteja upate
Safi.
Unasajili
huduma bora kabisa.
Laini
Unaposikia mdundo huu,
laini za?
mitandao yote.
basi usogee karibu ili upate kusajili laini yako.
Okay, mimi nataka ya laini yangu ya Halotel. Nataka. Unaweza
Unataka kuirudisha au kuikamilisha?
nataka kufanya mpya.
Tunasajili laini za aina zote.
Unataka kusajili mpya na kusajilia?
Okay. Mwaka huu 21 ndo unamalizia malizia ukisajili laini.
Ndio.
22 umejipangaje?
22 nimeplani mwaka ukisha 22 niache kazi ya laini.
Ufanye nini?
Nifanye kazi nyingine ya kukaa, sio ya kutembea.
Aha, yani wewe unasajili umekaa.
Nini nasajili nimekaa.
Kwani kuna changamoto unaipata ukitembea?
Changamoto ipo.
Kama nini?
Kuchoka miguu. Pia wateja wengine wanakuwa na dharau. Mteja unapomfuata unamuulizia habari za laini, yeye anakuletea habari zingine.
Anakupenda. Sababu si mnaendaga na majumbani mwanangu?
Ndio tunafika na
mnakutana na wadada wa kazi, alafu wewe ni handsome. Kwa hiyo lazima kuletea habari nyingine.
Amna, sio wote wapo hivyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Paulo nani?
Paulo Jeremia.
Kwa hiyo mwakani tutegemea tutakuta ofisini.
Ndio.
Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki iwe hivyo.
Asante.
Mbona muziki umezima? Muziki washa washa. Washa.
Tigo, Voda, Airtel, Halotel na laini za chuo kwa alama za vidole. Tunarudisha laini zilizopotea.
Jamani. Umeniambia bado mmoja, lakini mimi bado kama watatu kwa sababu lazima nifike The Desk and Chair Foundation tuweze kuongea. Mambo vipi?
Poa kabisa.
I'm sure uko poa?
Niko poa.
Ehe, niambie.
Fresh kabisa.
Majina yako?
Naitwa Josia Sela.
Josia, ndo tunaondoka kwenye 2021. Wewe malengo yako yalikamilika?
Kiukweli sio kwa asilimia zote.
Sio kwa asilimia zote. Kwa hiyo 2022 umepangaje?
Labda nitamalizia.
Utamalizia. Okay, mwaka 2021 ulikuwa mgumu, ulikuwa mrahisi kwako?
Siwezi kusema ulikuwa mgumu kwa sababu kwa kiasi fulani naona kama Mungu amenitembelea kwa mwaka huu.
I see. Ndio umenunua gari mwaka 2021?
Yeah, nimenunua 2021.
Ai, kingine?
Nina kiwanja 2021.
Safi. Kwa hiyo 22 unataka kufanya nini?
Labda nitaanza kujenga na kufanya mambo mengine ya kimaendeleo zaidi.
Safi Josia, hayo sasa ndiyo malengo. Hizo ndio fikra za mwaka ujao. Wewe umefikiria nini Ise? Ipara. Na yeye ndio mzee wa mambo yote kwenye mtaa wetu. Mzee, ujambo baba?
Niko poa.
Uko poa? Sasa mbona umesikitika na ndio mwisho wa mwaka?
Siwezi kusikitika.
Mambo yako yalikamilika?
Mambo kukamilika sio rahisi. Ukamilifu wa dahali ndio unamaliza kila kitu. Mambo hayawezi kukamilika kwa mwaka mmoja. Mambo yanakamilika kwa mipango ya muda mrefu.
Kwa hiyo sikiliza, tulikutana na mambo mengi sana 21. Ni jambo gani ulilokutana nalo wewe likakutikisa kidogo?
Mimi nadhani ni mambo ya kawaida tu. Achana na kitaifa, haya kawaida ya maisha ni kila siku tunakutana nayo. Labda ya kinchi kama tulivyofiwa na rais, hiyo ndio inaweza kusema ilikuwa jambo kubwa. Lakini haya mengine ni ya kawaida tu, maisha unapambana.
Tunaye mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu. Unamwambia nini 2022?
Unajua rais kumwambia sio rahisi.
Umwambie anasikia, wewe sema tu.
Kusikia anasikia, yeye mwenyewe anaona nchi inavyoenda, anajua namna ya kufanya. Yeye ni kiongozi, kwa hiyo ushauri ni huu ambao anapewa na watu wote kwamba maisha ya watu yanataka yaende vipi, anaelewa mwenyewe.
Lakini unamwombea?
Kumwombea ni lazima nimwombee, na mimi mwenyewe najiombea.
Dade. Sikia jirani. Okay, amesema rahisi kumwambia chochote sio rahisi. Nikamwambia aseme tu kwa sababu anamsikia, akasema pambana. Ni wa muhimu sana kwenye maisha. Habari yako mpenzi?
Nzuri, habari yako mpenzi?
Mimi naitwa Dr. Flora.
Mimi naitwa Angela.
Angela, hongera, duka lako zuri.
Asante mpenzi wangu.
Nimefurahi tumemaliza mwaka pamoja.
Ndio.
Na tunaenda kuanza mwaka mwingine pamoja.
Ndio.
Mungu akijalia. Mpaka sasa hivi tuna imani kwamba tutavuka salama.
Amina, amina.
Kama kikitokea kibaya basi kwa wachache.
Ndio.
Mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ni mwaka wa baraka, namshukuru Mungu, japo changamoto zilipita kidogo, magonjwa haya ya corona, lakini bado Mungu ni mwaminifu, ameendelea kututetea hata hapa tulipo ni kwa neema yake. Imeleta changamoto kidogo kwenye kazi kwa sababu usafirishaji umekuwa shida, kusafiri baadhi ya nchi imekuwa ni shughuli. Lakini bado tunamshukuru Mungu kwa kile tulichokipata, tumeweza kufanya kazi, lakini kidogo biashara huwezi kulinganisha na miaka ya nyuma. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kile tunachoendelea.
Tunapambana. Kwa hiyo sasa wewe mwaka 2022 umejipangaje?
Amen. Mwaka 2022 ninaamini mwaka wangu wa ushindi kwa sababu naamini Mungu yupo pamoja nasi. Kwa hiyo nategemea mafanikio makubwa sana. Nimejipanga kurekebisha vile vitu ambavyo kidogo vilikuwa changamoto kidogo mwaka uliopita, lakini 2022 naamini mwaka wangu wa baraka, mwaka wangu wa urejesho.
Nampenda sana, mimi namuita mtoto wa pili wa Mama Koku. Mtoto wa ngapi?
Mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu wa Mama Koku. Na mdogo wake anaitwa Martha.
Amina.
Mimi napenda kumuita Marita.
Ndio. Amina.
Jamani watoto, njoni tupige picha bana. Njoni tupige picha. Unajua hizi picha za inaitwa new collection.
Njoni, njoni.
Imeingia eh? New arrival eh? Picha picha tafadhali. Mnaitwa kina nani?
Naitwa Levina Mtayoba.
Msalimie mmeo. Msalimie mmeo.
Shikamoo.
Nyie msio wasalimie waume zenu shikamoo, mmesikia? Msalimie mama.
Shikamoo mume wangu.
Nimemwambia msalimie mama, kamsalimia mume. Inaonekana ili duka mnawapenda sana waume zenu. Okay.
Tuwezesha.
Eh?
Ndio natuwezesha.
Si unafanya kazi? Hili duka linaitwa nini?
Angela Classic Wear.
Okay, mnauza nini na nini?
Tunauza nguo, tuna nguo za kike, nguo za kiume, rika lote, wakaka, wadada, wamama, wanaume, wavulana, tunauza nguo zote.
Hata mimi naziona. Unaitwa nani?
Naitwa Harriet Innocent.
Harriet, umenifurahisha sana. Mume wako anaitwa nani? Sasa ulimsalimia shikamoo mume wangu una?
Naye hapana.
Haya, mseme jina lake. Ukiona hivyo kuna shida. Una mtoto?
Nina mtoto mmoja anaitwa Anita Bryson.
Anaitwa nani? Unamwambia nini?
Naambia nampenda, ajitahidi kwenye masomo, ajitahidi, niko kwa ajili yake.
Shikamoo mume wangu. Ai! Hakuna msikie na baba. Ndio kamera ishakufikia. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Beston Budeba Nkomo.
Nafurahi sana. Tunakwenda 2022. Wewe umejipangaje?
Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu. 2021 imekuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu kutokana na magumu niliyoyapitia. Unajua, no, not, I'm not even married, I'm single.
Ulipata new baby?
So jimbo liko huru. Kwa nini tizama?
Jamani, jimbo liko huru. That is the first.
Kabisa. Yeah, sure. Kikubwa ni kumshukuru Mungu kwamba our dreams are valid. Kwamba tuna mipango yetu lakini Mungu naye anapanga, lakini we hope for the best. Me, my 2021 was the best year kutokana na the hardship, the sacrifice, the pains I have gone through. Kwa hiyo I've been growing through what I went through. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba I'm even more stronger. Kwa hiyo 2022, I don't know what I'm going to be a King Kong.
Naenda kufanya wonders.
You know a King Kong.
Hao ndio mwaka wa ndoa.
Yes, why not? Mwezi wa sita guys, wote nawakaribisha. Mwezi wa sita tumeenda.
Si umesema jimbo liko wazi?
Oh no.
Amesema mwenyewe jimbo liko wazi. Nimekupenda sana. Unamwambia nini Mama Samia Hassan Suluhu? Mtazamaji, umesikia tumeongea na wengi ambao malengo yao ya mwaka 2021 yalikuwaje na wamepanga nini 2022. Na kuweka malengo ni kitu kizuri kwa sababu nimekwambia kuishi ni majaliwa na kufa ni lazima. Kwa hiyo huwezi kujua utakufa mwaka gani. Unaweza kudumu hapa mpaka miaka mingine 50 ijayo. Lazima ujiwekee malengo kila unapoamka. Basi tumemaliza, lakini natamani kwenda kuongea na The Desk and Chair Foundation, Mzee Sifton Meghji atuambie yeye mwaka huu ulikuwaje na mwaka kesho amejipanga vipi. Let's go, tunakwenda kumaliza. Tumetoka mbali, tulikuwa tumetoka mkoani, tumezunguka. Nikawaambia itakuwa vyema kumaliza programu hii bila kufika kwako.
Ndio.
Tukushukuru kwa kile ambacho umefanya mwaka 2021 na kesho tunakwenda mwaka 2022. Kwanza hebu tukumbushe majina yako.
Kwa jina naitwa Sifton Meghji, ndio mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation.
Mwenyekiti huyu amefanya mambo mengi makubwa hapa jijini Mwanza, Tanzania, kanda ya Ziwa, kila sehemu amegusa kwa maisha yake na familia yake. Lakini leo tuko kwake tukiwa tunataka kujua mwaka 2021 ulikuwaje na mwaka 2022 amejiandaa vipi. Karibu sana baba.
Asante sana, nashukuru sana. Wastani kwa kazi naona 2021 ilikuwa nzuri, japokuwa tulikuwa na hii changamoto ya COVID na imetuathiri kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kwamba ufadhili ulishuka sana, lakini kazi zetu, kazi zilikuwa zinaendelea tu na jitihada tulikuwa tunafanya kubwa, na kama unavyofahamu wastani kwa siku tunapata na tunaongea na watu takriban 200, na kila mtu anakuja na tatizo tofauti, na tumejitahidi sana kuwasikiliza na kuwatimizia yale ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wetu. Kwa wastani nafikiri tumefanya kazi kubwa tu na tumewapunguzia matatizo watu wengi sana.
Ndio wagonjwa ni kwa wengi, haswa changamoto kubwa ilikuwa upande wa elimu pia, lakini tumewalipia wanafunzi wengi sana kuanzia primary, sekondari, kwenye vyuo mbalimbali na pia vyuo vikuu pia. Kwa hiyo tunao wanafunzi wengi ambao tunawasomesha.
Okay, hongera sana Mzee Cyprian.
Asante sana.
Tukiangalia mwaka 2021 ulikuwa ni mwaka kidogo ulikuwa na mtikisiko sana kwenye corona, lakini ni mwaka ambao hautasahaulika kwa sababu ni mwaka tuliompoteza rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini sasa tunakwenda mwaka 2022. Wewe kama mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation umefanya vitu vingi vikubwa.
Ndio.
2022 wewe umejipangaje?
Nafikiri kazi zetu zinaendelea na tunafanya jitihada kwanza kabisa kupata wafadhili, na hapo tunapoongea leo tayari tunayo maombi takriban ya wanafunzi 300 ambao wiki ijayo watahitaji sasa madaftari, begi na vitu hivyo. Mwaka jana tuliweza kuwapa msaada huo takriban wanafunzi 1000, na sasa hivi ndio tunaanza, na mpaka sasa hivi tayari orodha ni ya watu 300 ambao wameshaleta
Na bado kuna 30 kutoka Nitetee Foundation, karatasi hazijaja.
Foundation. Kwa hiyo tunawakaribisha. Nafikiri tuna mfadhili mmoja ametuchangia, wawili actually, mmoja amechangia 3,400,000 na mwingine ameleta 1,200,000, lakini hiyo ni msaada wa masharti kwamba anataka daftari tu zinunuliwe na wapelekee wastahiki. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tutaanza hiyo kazi ya kugawa madaftari kwa primary na sekondari, na tutaangalia maombi kwa upande wa uniform, kwa upande wa labda viatu na mahitaji mengine, sababu shule zinatofautiana mahitaji. Tutajitahidi, lakini pia kabla ya Januari kwisha tuna mpango wa kukabidhi madawati 450, ikiwa ni jitihada zetu kumsapoti rais wetu sasa hivi ambaye amesaidia sana kwa upande wa elimu. Kwa hiyo dawati zikiwa tayari tu tutazikabidhi.
Ambayo ndio mpango wa mwaka 2022.
22 ndio.
Yes.
Kwa hiyo kwa mpaka sasa hivi tunazo madawati ambayo ziko tayari ni 170, na sasa hivi dakika 2 tuliyopita nimelipa tena kwa madawati 70. Wakishamaliza kutengeneza hiyo tutatoa tena kwa madawati 200. Na madawati nafikiri kiwango umeshakiona tulivyokabidhi.
Kubwa sana.
Ndio, kwa hiyo tunaendelea na kazi hivyo hivyo. Ndio.
Nakushukuru sana Mzee Cyprian Meghji.
Ndio.
Mimi naomba niende nilete karatasi za watoto wangu kwa sababu pia amekuwa akitusaidia watoto wetu wa kituo cha Nifa Hope Center, wanasoma uniform, madaftari, ada, na wengine wanasoma shule za international na yeye anawalipia ada yeye pamoja na familia yake. Kiukweli mwaka 2021 sitomsahau Mzee Cyprian Meghji kwa kile kikubwa alichokifanya kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Amekuwa ni msaada mkubwa sana. Namwombea Mwenyezi Mungu amlinde yeye na familia yake. Mwaka 2022 ukawe ni mwaka wa baraka na manufaa makubwa kwenye familia yao. Umemsikia amekwambia anakwenda kugawa madawati Januari, madawati ambayo tayari yako tayari. Wewe mwaka 2022 umejiandaa vipi? Umetengeneza malengo yako? Mwenye taasisi kama ambavyo yeye anasimamia taasisi ya The Desk and Chair Foundation, umepanga nini mwaka 2022? Nitetee Foundation tumepanga kufanya kazi zaidi ambavyo tumefanya mwaka 2021, kwa sababu tunahudumia wagonjwa, tunasaidia watoto wanaofanyia ukatili. Kwa hiyo mwaka 2022 tunatamani kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake Mwanza au kanda ya Ziwa. Naomba niishie hapa. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo. Hakika tumetembea sana, jasho jingi, lakini namshukuru Mungu tumeweza kuongea na zaidi ya watu 30 ambao kila mmoja anaongea ambacho alikiona mwaka 2021 na ambavyo amejiandaa mwaka 2022. Tumetembea jasho jingi, Ezron amenipigisha kwata kweli kweli, lakini hata mimi moyoni nimefurahi. Mungu awabariki sana, Mungu aendelee kuwalinda. Heri ya mwaka mpya. Saluti nyingi sana kwako wewe mama yetu, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu. Tunakupenda na tuko bega kwa bega na wewe. Happy New Year.